Mfuko, mambo dimai haho.
Naam, poa. Ah, hiyo kabila gani? Oh, hiyo sio kweli. Sio kweli.
Ndo maana yake nini hiyo? Sio kidigo.
Ah, hicho sio kidigo bana.
Hicho kinini?
Eh?
Uko vizuri lakini maisha binafsi
Niko poa, shukuru. Ah, shukuru Mungu, Mwenyezi Mungu anasaidia inshallah.
tangu umejiunga Simba, kitu gani unaona kimebadilika kwenye career yako ya mpira mpaka sasa?
Ah, tangu nimejiunga Simba ni vitu vingi vimebadilika, kwa kuanzia kwenye maisha ya kawaida mpaka maisha sasa hivi ya Simba. Yani tofauti sana na timu iliyokuwepo mwanzo Coastal Union. Kwa hiyo vitu vingi vimechange kwa maisha yangu hata kwenye career yangu, kwa sababu ya Simba sasa hivi tupo katika hatua ya kupambania ubingwa na FA. Kwa hiyo maisha yangu mengi yamebadilika kuanzia nje ya mpira mpaka ndani ya mpira.
Ilikuwa ni ngumu ama rahisi kwa kiasi gani ulivyopokea taarifa ya pengine Simba wanahitaji huduma yako?
Ah, taarifa hiyo nilikuwa nilipokea kwa furaha sana, kwa sababu hata nilipopeleka kwenye familia yangu ile swala, familia yangu nzima wote walikuwa na furaha, kwa sababu ni jambo kubwa sana kucheza kama Simba. Afu isitoshe kwenye career yangu ya kwanza mpira mpaka kuja Simba, nadhani haikupita hata miaka miwili. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni bahati kubwa, hata wazazi wangu walifurahi sana, hata ndugu zangu, marafiki zangu walikuwa na shauku sana, kwa sababu kwa wakisikia zile rumors kama naenda Simba, naenda Simba, kila mtu kwa ananiuliza kitatokea nini, ni kweli au ni uongo, kwa sababu watu wengi walikuwa na hamu sana na mimi kama kweli Simba, kwa sababu ni timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo walikuwa na hamu sana bwana aende, kwa hata kama rumors sikuwa hazijatimia, lakini wao kwa washanipa go ahead bwana naenda Simba, si unajua.
Washakupa blessing.
Kwa hiyo watu wengi walifurahi sana, especially katika mtaani kwangu watu wengi walifurahi.
Na inasemekana baba ni mnyama kabisa.
Wewe kwambia nani?
Zinasemekana za ndani ndani hizo.
Ah.
Bwana baba ni mnyama kabisa.
Hamna, babangu anapenda mpira, lakini babangu alikuwa hafuatilii sana mpira wa Tanzania, lakini mimi tangu nilivyokuja Simba, baba kweli kama mnyama na mama wote wanyama, lakini mama alikuwa anafuatilia sana boli la Tanzania kwa sababu mama tangu Coast alikuwa ananifuatilia sana, ila baba kidogo alikuwa na mitikasi yake ya kazi nini, lakini baba pia support yake ilikuwa kubwa. Lakini mama yangu ndo anajua kila kitu kuhusu Simba.
Kila kitu.
Ah, sana.
Wachezaji wote ukimwambia panga first 11 anapanga.
Anakupangia mtu huyu mwingize huyu. Anajua sana mama.
Nafasi ya kiushindani kwenye timu ikoje?
Nafasi ya ushindani ni kubwa sana kwa sababu kuna wachezaji wengi senior na senior wachezaji ambao tumekuja mwaka huu, nadhani tulionyesha nafasi yetu katika kupambana hadi kufika hatua hii hapa. Nadhani nafasi ni ngumu, sikupata nafasi sana ya kucheza, lakini nadhani nimejifunza vitu vingi kwa sababu Simba ni timu kubwa na timu ambayo ina malengo makubwa. Kwa hiyo kila nafasi ukiyopata unatakiwa ifanyie kazi. Lakini nadhani mimi nimejifunza vitu vingi kwa wachezaji ambao wanacheza, masenior mpaka ambao hawachezi, na especially kwa kiungo Kagoma nini, nimejifunza vitu vingi. Nadhani kama nafasi itapatikana na mimi nitacheza inshallah.
Sawa, msimu wako wa kwanza unajiunga Simba, lakini pia ikumbuke Simba misimu minne imekosa ubingwa. Msimu huu mna nafasi baada ya kuweza kutetea ubingwa tofauti alama 2 na mpinzani wenu. Unaona hiyo nafasi ya kutetea ubingwa ukiwa ndani ya klabu ipo?
Ya nafasi ipo kwa sababu Simba ni timu kubwa na si ndo ni tuko nafasi ya pili za dhidi ya Yanga kwa nafasi ya kwanza. Nadhani pointi hazijapishana nyingi na mechi zimebaki kadhaa hapa ambazo kumaliza ligi, na nadhani kila mchezaji hapa hope yake ni kupata ubingwa kwa sababu kuna wachezaji wengi wapya. Nadhani kuna wachezaji wengine hawajawahi kupata hata vikombe vile, special mimi sijawahi kushika hata kikombe cha FA wala cha ligi, na nadhani na matumaini makubwa sana ya kupata ubingwa na hata kwa wachezaji wengine, kwa sababu hope ya wachezaji wengine ni kushinda kila mechi, nao ndio malengo yetu tuliojiwekea kwa zidi ya kocha.
Umesema hujawahi kubeba ubingwa eh?
Yeah, sijawahi kubeba ubingwa wote katika career yangu tangu naanza Coast.
Ule ubingwa mliochukua Zanzibar, picha gani ilikujia kichwani? Ilijengeka kitu gani?
Ni ubingwa ambao nimechukua na Simba Sport kwa sababu sikuwahi kuchukua ubingwa katika timu yoyote hapa ligi kuu. Nadhani ule ubingwa ni katika ukanda wa mashindano mengine.
Ndio.
Nilikuwa naongelea ubingwa katika ligi kuu na FA katika mashindano rasmi ya TFF. Yeah.
Ushakutana na maneno ya kukatisha tamaa kwenye career yako?
Yeah, nishakutana na maneno, yeah, nishakutana na nadhani wachezaji mimi nimeshakutana nao special maneno.
Ukikutana na maneno ya namna hiyo, wewe huwa unajibu vipi?
Maneno kama hayo mimi huwa sijui huwa ananizungumzia kanizungumzia kwa namna gani, labda yeye mwenyewe sijui, kwa sababu mimi naona ni yeye mwenyewe maamuzi yake kunizungumzia, kwa sababu mimi labda sijamfanyia kitu chochote, ila katika mpira mambo yapo. Kwa hiyo tushaona mifano mingi, kwa hiyo sisi tunajifunza katika mifano ambayo imepita nyuma. Nadhani kila kitu kitawezekana, kwa sababu watu wengi mpira hujacheza wale mpira umetoka muda mwingi sana na maneno hate yapo mengi sana. Kwa hiyo mimi nadhani najifunza kwa wachezaji wengine, na mpaka mwenyewe sasa hivi naona ni jambo la kawaida mtu aseme yes or no, mimi naona kwangu kawaida na nakuwa na cool na tulia.
Shukrani sana.
Asante.